Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mbe.
Fresh kabisa.
Niko poa.
Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Abubakar Shabani Sanga, mshabiki wa Yanga Africa.
Wewe mwananchi kweli kweli.
Ndani ndani kabisa.
Sawa, jana tumeweza kuona ameweza kupata ushindi EF. Inaonekana kwamba ni timu kwamba ya daraja la chini, lakini ikikutana nyie inawasumbua kweli kweli. Kipindi cha kwanza bila bila, kipindi cha pili mmeweza kupata goli moja, lakini hilo goli likapatikana kwa mbinde. Hii ikoje Yanga na EF hii?
Hakuna, unajua nini? Mtoto anapokuwa anatakiwa apate majukumu. Kwa hiyo mimi namkubali sana EF alipotoka mpaka alikofika. Lakini kwangu nilishamwambia wewe ni mtoto, hizo pointi tatu ulizochukua mwanzo, basi mimi nitafanya ya kwangu. Yule pale kakaa jana kwa goli la juhudi, lile la juhudi, hakuna timu inaweza vile. Ile juhudi kama alivyofanya wanavyosema Mayele, wanayoshabikia timu zote. Mimi naamini Mayele anashabikiwa na timu zote hapa Tanzania au Bongo hii. Mayele ndio kila kitu. Na nakwambiaje? EF ndo alikuwa analetea kauzibe uzibe. Lakini anakuja mbele azambavu tu mzee. Azambavu.
Lakini EF jinsi inavyoonekana kwamba inawajulia sana, maana matokeo kupata kwao inakuwa ni mtihani sana. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Yanga na EF hapa?
Hapana, unajua unapokosea raundi ya kwanza, ya pili ndio ujipange vizuri. Yaani ukipoteza asubuhi, jioni basi utalala na njaa. Kwa hiyo EF alikuwa kajiamini kupata goli mbili kwao, basi akaamini kwamba mimi nikifika hata uwanjani Dar es Salaam mimi nitapambana nipate suluhu. Yaani alichokuwa anataka yeye ni suluhu. Sio kwamba mimi anifunge tena. Huo ni uongo. Kwa hiyo matokeo ndio yale pale.
Wana Yanga mmelizika kupata bao moja kwa EF?
Goli moja ni goli. Mchawi pointi 3, tuangalie mechi zijazo.
Kuna baadhi walikuwa wanasema kwamba nyie hawa EF ndo waliwavunjia nyie sherehe zenu za kuweza kutamba hapa mjini. Watu walikuwa wanatarajia muweze kuwapiga goli nyingi EF.
Ni kweli hakuna alokuwa atarajii kwamba Yanga atashinda goli nyingi zaidi ya EF. Lakini matokeo yamekuja kutoka vile 2-1. Mimi mwenyewe yani timu yangu ilikuwa imelizika na ile goli la kwanza, maana mimi ndio wa kwanza kupata goli. Au vipi bwana? Kweli kaja kakomboa, kalukaluka, kaja kapata la kichwa, basi dakika 90 zimeisha. Imelala ngoma, nikalizika. Japokuwa aliniharibia mipango yangu. Mimi kibongo bongo sasa hivi bana. Mimi napiga pila nyingi bwana. Mimi napiga pila nyingi.
Tumeona ameweza kutengeneza nafasi nyingi lakini mkashindwa kuzitumia. Unadhani changamoto ilikuwa kwenye eneo lipi jana?
Changamoto naweza nikasema kwamba sijawa tu na mpigaji. Nilikuwa natafuta goli la ulaini kama wenzangu wa Barcelona. Sija hapa katikati kwenye nje ya 18 sijapata mwenye msuli. Na naamini wapo na misuli. Wapo kama unavyoona jana kikosi. Kuanzia nani? Aziz Ki hayupo, Aucho hayupo, Morrison hayupo, Bangala hayupo, Mtoto Fei ndo kama hivyo, si unajua. Hayupo lakini ushindi umepatikana.
Jana mjamisi Feitoto?
Kinshoti tumemisi. Yaani mimi nikikwambia sijamisi ni uongo, wana Yanga wa kumisi ni uongo. Tumemisi lakini ndio hivyo. Mtoto kananyea mkono. Basi looks kama kukata tunakata kama mwizi, kama kuosha tutabidi tuoshe tukiangalia maendeleo yake.
Sawa sawa. Jana tumemwona Musonda jana akaweza kupata nafasi japo kipindi cha pili. Kwa muda ambao amecheza, wewe kama mwana Yanga kiwango chake unakizungumziaje?
Bana, mimi naongelea soka. Msonda mchezaji. Msonda na watamuelewa. Yaani yule watamuelewa zaidi wanavyomuelewa. Sijui kama wewe umuelewi Msonda, lakini mimi kama mimi mwana Yanga na mshabiki wote anayejua mpira, achana na utimu, anayejua mpira, Msonda mchezaji. Na mishemishe zake umeona mpira wa kwanza yenyewe alikuwa anatia kamba. Goli lenyewe limepatikana mikiki mikiki yake. Juu ya juhudi za bwana Steka Mayele, baba mwenye nyumba, lakini pilika pilika zote Msonda pia kachangia. Kwa hivyo mtangazaji.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho sasa kwa wadau ambao wanakutazama saizi, una lipi la kuambia?
Mimi la kuambia kwamba wote tuangalie mpira. Tusiwe na maneno maneno, tuangalie vilabu vinataka nini, vilabu viendeshwe vipi, soka letu lipande vipi, tuache maneno maneno. Yaani utimu tukiutoa tunapiga hatua.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.